Cheka na Mipazo tufurahi pamoja, punguza mawazo, hakuna kungoja.
Wewe mtoto wewe. Wewe mbona kama mgeni humu ndani? Sijai kuona vitu kama nyinyi, yaani mwenye vitu vyangu ndo nyinyi.
God have mercy upon us.
Wewe nani kwani? Mbona mgeni kwenye macho yangu?
Mimi mpangaji mpya.
Mashallah, ina lillahi ina lillahi rajiun. Uko mpangaji mpya. Afu sasa nikuambie kitu kimoja.
Mm.
Wewe una vitu vyangu. Hebu zunguka kidogo. Ah, umeona? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani una vitu vyangu kabisa. Utakaa bure humu ndani. Kwani kwanza umeolewa?
Hapana, nipo single.
Ah, sauti yako sasa. Yaani unamtoa nyoka pangoni. Mashallah, mtoto mzuri sana wewe.
Nini bwana ba mwenye nyumba niache.
Ah, ndo mie bwana. Mtoto uko vizuri.
Ah, niache ba mwenye nyumba.
Ah, geuka kidogo nione kichungi.
Ah,
Sasa utafanya usafi.
Mleta kae naha. Eh? Bebe, akwetaba safi wa makae naha. Eh?
Utafanya
Wewe hebu nisikilize. We sogea hapa. We si mpangaji wa jana tu wewe. Umeanza kuchukua mume wangu.
hapana.
Wewe, unanijua mimi wewe.
Hapana dada.
Haya, umekuja hapa kuja kufanya umaraya, umekuja kupanga nyumba.
sasa.
Ah, kanisimamisha kaniuliza ndo nilikuwa namjibu.
Au kwa vile ndo una matako manene, hebu geuka kwanza, geuka. Ehe. Aha. Bebe, kwa hiyo hivi ndio vimekuumiza, sio?
Hivyo ndo vitu vyangu.
Wewe subiri kwanza, vya kwangu huvioni hivi na mimi? Eh?
Wewe una vitu unavyovitaka.
Vya kwangu wewe. Yaani mimi kwanza, umesikia? Wewe dada njoo hapa, njoo. Yaani leo mtanitambua. Kwa hiyo leo nakwambia hivi.
We acha unaniumiza huyu.
Wewe, hebu toka hapa na kwanza twende tumalizane huku ndani. Naona una hamu sana, twende ndani. Twende.